Watukufu Waislamu na ndugu zetu katika Adam ambao bado hawajabahatika kwa Uislamu, nafikiri kikubwa ambacho kimezungumzwa na mwenyekiti mwenza ni kuonyesha ni kwa namna gani tutakwenda katika busara ya mkutano wetu. Lakini napenda kusisitiza jambo lingine kwamba ni busara peke yake ambayo itatengenezwa baina ya sisi wenye viti ndiyo ambayo itakayotufanya tuweze kuyatekeleza yale yaliyoandikwa katika makaratasi. Iwapo mwenyekiti wa pande zote mbili, iwe mimi au mwenyekiti wa upande wa pili, ikafikia pahala tukayasahau haya tukaingia katika ushabiki, na uhakika kabisa mkutano wetu hautokuwa ni wenye kumalizika. Lakini kikubwa ambacho nakiomba katika wasikilizaji wa pande zote mbili ni kuwa na uvumilivu, lakini pia kwa wafikishaji wa mada, walimu wa pande zote mbili, tunahitaji tuweze kutumia polite language, tutumie lugha ya kistaarabu, lugha yenye kueleweka ambayo si lugha ya kuumiza katika pande zote mbili. Nafikiri tukitumia polite language itakuwa ni jambo rahisi zaidi kwa mtu kuweza kukusikiliza na hatimaye kuweza kufanya maamuzi, kwa sababu kimsingi naamini kabisa mwenyekiti wa upande wa pili anatamani kabisa kama anavyotamani mimi, Wakristo wote nyie mwe Waislamu kama mimi, na hata mwenyekiti wa upande wa pili na imani naye pia anatamani hata Waislamu wote na sisi tuwe Wakristo, kwa sababu tumeitana hapa kwa upendo ili tuweze kumfikia Mwenyezi Mungu wa kweli. Sasa upendo huu usije ukabadilika baadaye ukawa ni kutokupendana. Kwa hiyo nataraji kupitia katika mkutano huu tutazungumza maneno yaliyokuwa ya busara kabisa na yenye kueleweka, ili watu tumfahamu nani Mwenyezi Mungu wa kweli, kisha mtu aende akafikirie nyumbani kwake, na baada ya hapo achukue uamuzi sahihi kabisa ambao utakaomfanya yeye kutokana na ule mjadala ambao tumefanya hapa aweze kuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Lakini pia nilikuwa nasisitiza taratibu za upande wa pili, kama kuna kuwa na taratibu mathalan za kushangilia, kama kuna upande mmoja umekwenda wrong, basi atakikana mwenyekiti wa upande mmoja awasiliane na mwenyekiti mwenzake ili aweze kurekebisha upande wa pili ili tupate kuendelea katika njia sahihi. Kwa hiyo napenda kwa wahubiri wangu, swala la kupigana vijembe basi hilo lisiwepo, kwa sababu kama litakuwa vijembe vimepigwa katika upande mmoja, isitarajike kwamba upande wa pili utakuwa ni wenye kuvumilia. Lazima upande wa pili nao pia utakuwa ni wenye kujibu, tutaondoka katika utaratibu ambao tunaokusudia. Kwa hiyo nategemea busara yetu na hekima yetu katika wenye viti ndiyo ambayo itakayoweza kutufanya mkutano huu uweze kuwa salama, na nataraji kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutakwenda salama na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu na uzima ili tuweze kuyafanikisha katika yale ambayo tumeyakusudia. Mwenyekiti mwenza,
Asante kwa nasaha nzuri. Hiyo hatua ya kwanza tumemaliza. Tunaenda sasa hatua ya pili. Kama vile
napenda Ustadhi Sheikh Kasonso dua dakika 3.
حضر نبي المصطفى.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
Amin.
إنك أنت التواب.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب.
Amin. Amin.
ربنا آتنا ما وعدتنا، ربنا آتنا ما وعدتنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك أنت غفور رحيم.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah. Mwenyekiti mwenza, sisi.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu muumba wa mbingu na nchi na Mungu mwenye enzi yote, asante kwa siku njema ya leo ambayo Baba imepata kibali kwako. Wanao tuko katika viwanja hivi Mungu, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya mbinguni ishuke itamalaki mahali hapa. Simamia mwenyewe mkutano huu, anza pamoja nasi Mungu aliye hai, pande zote mbili Mungu aliye hai, ijulikane kwako Mungu aliye hai, unayetawala katika viwanja hivi vya mkoa wa Rukwa Na mji wa Sumbawanga. Shuka, tembea, onekana, ujidhihirishe. Ninakwenda kinyume kabisa na zile roho za adui zinazoweza kuinuka kinyume na mpango wako. Kwa mamlaka tuliyopewa na kwa mamlaka niliyonayo, nafunga kuzimu, nafunga katika ulimwengu roho, nafunga falme zote, wakuu wa anga, majeshi ya pepo wabaya, nguvu za giza, uchawi na ushirikina, hazina mamlaka katika viwanja hivi. Na si uwepo wako na nguvu yako Mungu itembee na kutawala mahali hapa. Asante Jehova kwa kuwa unaenda kuonekana na kudhihirika, utaenda kuonekana kwa namna tofauti kabisa na kweli yako ijulikane. Kwa utukufu wa jina la kwako Yehova, ninaamini kuwa Mungu umesikia na umeshuka katika viwanja hivi kulitimiza kusudi lako ulilokusudia kulitimiza katika mji wa Sumbawanga. Asante kwa kuwa sifa na utukufu vinaenda kurudia wewe. Watu wote tuseme amen. Amen.
Dakika tano, dakika tano tano kama itawezekana, kutokana na kuchetu kuanza.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Na wale wenzetu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Ndugu zangu, napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuipata fursa hii tukufu kabisa katika mji wetu wa Sumbawanga. Pia vile vile niwashukuru viongozi wetu kwa juhudi zao za fikra na juhudi za kimwili kutufikishia hapa tulipofika. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri, maana ni mengi wamefanya. Wamekutana wazee wetu kwenda mpaka serikalini na kuomba kiongozi wetu wa serikali, na akatukubalia kupitia busara zao. Pia vile vile nikushukuruni nyote mlioacha shughuli zenu kuja hapa kuja kuwasikiliza walimu zetu wa pande zote mbili. Mungu akulipeni kila la heri na akujalieni utulivu. Hivyo nipende kuchukua dakika 5 hizi nilizopewa kutoa nasaha fupi. Nasaha yangu kwenu nyinyi au kwetu sisi watu wote wa Sumbawanga, naanzia kwanza kwa ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu, tumepata fursa kubwa sana, nafasi tukufu kabisa ambayo itakuwa si kwamba ni kichekesho tu, bali itakuwa ni masikitiko makubwa endapo nafasi hii tutaitumia vibaya. Tuitumie vizuri. Kuitumia vizuri ni nini? Kuitumia vizuri ni kutumia kuwapa masikio wa walimu zetu, tuwakabidhi masikio yetu, tena masikio yenye kuambatana na kitu kinachoitwa hekima. Maana hekima ndio uchuja waliosema mazuri tutayachukua tuyafanyie kazi, mabaya tutawaachia warudi nayo waende nayo Dar es Salaam kwao walikokuja. Tuchukue mazima tuyafanyie kazi. Tutakapofanya vibaya tukaanza kuleta vurugu, hawa wenzetu wametoka Dar es Salaam na kuja hapa Sumbawanga, wana lugha watakaipeleka kule, watasema nini? Watasema Wafipa si Wasarabu, pamoja na kuwa yako makabila mengi, lakini tutajulikana tu ni Wafipa. Ikishatajwa Wafipa, maana yake salamu watakazompelekea mufti wa Tanzania ambaye ni Mfipa mwenzetu ni kwamba wewe si Msarabu. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Ili salamu imwendee mufti ambaye ni Mkwa, maana Mufti Shabani Isa Shabani Simba ni mtu wa Sumbawanga, ni Mkwa, mtu wa Rukwa kwao Mkwiro. Sasa tutakapofanya vibaya, sifa itakwenda kule mbaya. Na nyinyi ndugu zangu wa Kristo, mtakapofanya vibaya hapa, salamu zinamwendea Kardinali Pengo Mkwa, kwamba watu wa Rukwa si Wasarabu, Wafipa hawana usarabu. Tumemtukanisha mzee wetu kule. Hebu tujaribu kuwa wasarabu ili salamu iende nzuri kule. Pia vile vile itakuwa ni jambo la kusikitisha tutakapotumia nafasi hii vibaya, nyinyi Wakristo na sisi Waislamu. Kwa sisi Waislamu, Mheshimiwa RPC na Mheshimiwa OCD watamuona shehe wetu Kasoso na mzee wetu baba makamu askofu waliounga safari yao, watu wawili wakaambatana na sisi kwenda kumwomba, atajua kumbe hawa wazee hawana busara, wamekuja kuomba kitu ambacho kitasababisha watu walete vurugu. Ili kuwaunga mkono hawa wazee wetu wawili, tujaribu kutumia busara. Tutakapotulia tutasifiwa. Maana sisi ndio majaji wetu hapa, sisi ndio majaji. Tunawasikiliza yale mazuri watakayochukua tuyafanyie kazi, lakini sisi tushabikie mabovu. Sisi wote tutakuwa wabovu na wazee wetu watakuwa wabovu na wazee wetu waliokuwa Dar es Salaam wataonekana wabovu. Kwa kuwa muda ni mchache, nipende kuchukua fursa hii ni kuombeni Mungu atujalie amani na usalama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa nafasi hii kwa kweli namshukuru mtumishi shehe aliyesimama na kutupa machache ya kulinda hekima yetu. Ndugu zangu wapendwa, ukweli na mimi nirudie kusema siku hii ya leo ni siku ya kipekee. Mungu ana makusudi na sisi katika mji wetu wa Sumbawanga. Kwanza kabisa nimshukuru Baba Mchungaji Simbaulanga kwa timu yake kutoka Dar es Salaam mpaka kuja kufika hapa, kuacha nyumba yake na familia, vile vile hata timu yake. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana, na Mungu aendelee hasa kuwapa uwezo na nguvu kutufundisha tujue jinsi tutakavyoishi katika amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tuliofika hapa, naomba amani kweli itutawale na hekima katika mkutano wetu huu ituongoze. Roho wake Bwana yupo hapa, ninajua atatuongoza. Mtu yeyote wa kuleta vurugu na machafuko katika mkutano wetu huu, ninamuomba Mungu amsaidie mahali alipo, awe kimya, ili sauti ya Mungu pande zote mbili zipate kutembea, tuone uhakika uko wapi. Kama mwenzangu alivyotangulia, kweli endapo hatutafanikisha mikutano hii kwa ajili yetu, tutawadhalilisha viongozi wetu. Kweli wamefanya kazi kwenda kule mpaka kupewa ruhusa, ni kazi kubwa vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, sitaki nipoteze muda. Kuja kwetu hapa kuna makusudi mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kesho, kutokana na wakati jinsi unavyokwenda.
Hapana, mimi tutambulisha na wengine wako njiani, wengine wako njiani wanakuja. Mimi niliyesimama hapa ninaitwa Mchungaji Cecily Simbaulanga, ndiye kiongozi mkuu wa huduma ya uinjilisti ya BPN Tanzania. Ninaishi Dar es Salaam, lakini nimezunguka mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuimarisha kanisa la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja nami mwenyewe, hebu simama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado Waislamu, kunja ngumi kwanza, tikisa mkono kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Na mimi naitwa jina maarufu Mwarobaini. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vile vile tunaye ndugu yetu mwingine, yeye ametokea Mwanza, lakini yeye yuko kule katika upande wa fundi mitambo, Saidi Rashid Kahenga. Wewe naomba usimame tu wakuone huko. Simama.
Kahenga. Saidi Rashid Kahenga, yule kule bwana, kaa chini. Vile vile tunaye mhadhiri mwenzetu mwingine ambaye yeye vile vile ni mwenyekiti wa Al-Malik tawi la Mwanza, ambaye tunaye vile vile katika mkutano huu, Ustadhi Isa Rashid Kahenga. Naomba yeye tumemfanya kuwa ni timekeeper. Naomba usimame wasalimie Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rafiki zetu wa Kristo, amani ya Allah iwe nanyi. Asanteni sana.
Haya, vile vile tunaye mhadhiri mwenzetu mwingine ambaye hapa si mwingine isipokuwa ni kijana Ustadh Shafi Shomari Pango maarufu SSP. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile tunaye hapa mhadhiri mwenzetu mwingine Ustadh Ibrahim Muhammad Bakonzi. Naomba uweze kusimama na uwasalimie Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir! Raha. Naam, naamini ni raha tupu.
Vile vile tunaye Ustadhi Abu Rashid naye kutoka Dar es Salaam, naomba naye wasalimie Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile katika msafara huu tunaye Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli, mtoto wa Kizaramo. Karibu naye wasalimie Waislamu na wasiokuwa Waislamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Tuko pamoja inshallah.
Na vile vile tunaye katika msafara huu Ustadhi Habibu Othman Mazinge. Kwa hiyo inshallah naomba naye usimame wasalimie Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, Yohana 20:19, Yesu aliwakuta makutano ikawa jioni, akawatolea salamu, akawaambia amani ya Mungu iwe kwenu. Kama alivyowatambulisha shehe, mimi naitwa Profesa Mazinge au DD, maana yake ni Doctor of Divinity. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri katika upande wetu mwenyekiti mwenza tumemaliza moja kwa moja. Ana sifa za kuwa Mwenyezi Mungu. Mada hii itatolewa takriban kwa muda wa dakika 30 na mtoaji wa mada atakuwa Ustadhi Habibu Othman Mazinge.
Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. Waislamu na Wakristo, naomba kila mtu atege masikio. Mada iliyokuwa hapa, Yesu ana sifa ya uungu? Swali limeulizwa hapa. Mimi na Waislamu tunasema hana. Kwa sababu gani hana? Kwanza, Mungu huwa hazaliwi. Pili, Mungu huwa hakai tumboni, kwa sababu akikaa tumboni lazima kuwe na Mungu anayempa uhai mama ili amlee mtoto tumboni. Kwa hiyo Mungu sifa yake hakai tumboni. Kwa hiyo Mungu hana sifa ya kukaa tumboni. Mwenye sifa ya kukaa tumboni ni binadamu. 40:24 Isaya.
44:24 Isaya inasema, Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni asema hivi,
Unaona, Mungu anasema kwa kumuumba mtu aliyekaa tumboni, anasema nini?
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Mimi ni Bwana. Anafanya vitu vyote, yaani Mungu anafanya vitu vyote, kila unavyoviona anafanya Mungu. Alafu
nizitandaye mbingu peke yangu.
unaona, kumbe yeye ndiyo aliyeumba mbingu peke yake. Kwa hiyo yule aliyekuja baada ya mbingu kuumbwa hana sifa ya Mungu. Yesu alizaliwa. Tunauliza, sifa hii anayo Yesu? Alikuwepo kabla ya mbingu kuumbwa? 1:18 Mathayo. Tusikilizane vizuri, soma hiyo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo
Hivi
Maria mama yake,
subiri, kumbe Yesu alikuwa na mama. Sina wasiwasi kwa Wakristo wote wa Sumbawanga mna mama, wawe wako hai au wamekufa, na Waislamu. Kwa hiyo kila aliyekuwa na mama hana sifa ya Mungu. Yesu ana mama, sifa ya Mungu inamponyoka, inaondoka kwa sababu ana mama. Sifa ya Mungu hapa hana. Endelea.
Maria mama yake
Subiri. Kwa hiyo Mariamu alikuwa ni mama yake Yesu. Mimi na imani watoto wote waliozaliwa na mama zao Sumbawanga, wakiamka asubuhi huwa wanawaamkia mama zao, mama shikamoo, mama anaitikia marhaba. Yesu kazaliwa na Mariamu, bila wasiwasi Yesu atamwamkia mama yake. Haiwezekani Mungu amwamkie mama, impossible, haiwezekani. Endelea.
alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam, safi. Ala, Waislamu takbir. Kumbe Roho Mtakatifu ndiyo aliyosababisha kuwepo Yesu. Yusufu yupo, naomba tusikilize vizuri. Waislamu naomba msikize vizuri. Yusufu yupo, Mariamu yupo, Yesu ndio anazaliwa. Hii sio sifa ya Mungu. Sifa hapa Mungu Yesu kapoteza. Ikiwa Yesu anazaliwa na Mariamu, Mariamu aliumbwa na nani mpaka anamzaa Yesu? Kwa hiyo kuna Mungu aliyemuumba Mariamu na Mariamu akapata uwezo wa kumzaa Yesu. Takbir. Maliza.
Naye Yusufu mumewe,
Ala, kumbe Yusufu alikuwa mume wa Mariamu. Bila shaka huyu Yesu alikuwa na baba wa kufikia anaitwa Yusufu. Wakristo na Waislamu wa Sumbawanga, Yusufu na Mariamu walikuwa hawajakaribiana, kazaliwa Yesu. Bila shaka huyu Yesu atakuwa ni mtoto wa Yusufu na Mariamu. Kapoteza sifa ya Mungu, hana. Tunaenda kwenye Qur'an 5:75 Qur'an.
Abdullahi minashaitani rajim, Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu,
Naam, naam, na huyu Masihi ni nani? Huyu Masihi ni nani? Ukisoma Yohana 4:25 Yesu anasema mimi ndiyo Masihi. Allah anasema Masihi Isa ibn Maryam si lolote wala si chochote. Kwa sababu gani?
bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake.
Naam. Ala, kumbe Waislamu tunaambiwa huyu Yesu ni mtume. If you can't believe Jesus, you can go to hell. Huyu ni mtume. Waislamu tunaambiwa ni mtume tu. Kwa sababu gani?
Hawajaona
Hivi nyinyi hamjaona vipi?
na mama yake ni mwanamke mkweli,
Yaani Waislamu wanaamini kwamba Mariamu alikuwa ni mwanamke mkweli na alikuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Sisi tunaamini hivyo. Kwa sababu gani?
na wote wawili Yesu na mama yake wakila chakula, wakienda choo.
Walikuwa wanafanyaje? Halafu wewe Allah anasema Yesu na Mariamu walikuwa wanakula wanakwenda choo.
Basi wa Mungu gani, wa Mungu gani jamani hawa wanaokula na kwenda choo?
Naam, wanaifanyaje? Umeona jamani, Mungu huwa haendi chooni. Waislamu takbiri. Tunamuuliza Yesu alikula? Wakristo wote wa duniani wanajua Yesu alikula samaki. Wakristo wote duniani wanajua Yesu alikula mkate. Allah anatuambia kila anayekula anakwenda choo.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha,
Naam, Yesu anasema, Biblia inasema walipokuwa hawajaamini kwa furaha, wakistaajabu, Yesu aliwaambia.
wakistaajabu, Yesu aliwaambia, jamani, mna chakula chochote hapa?
Umesikia? Yesu anaomba. Yesu anaambia, ndio wanafunzi wangu nyinyi mna chakula chochote hapa?
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa.
Akafanyeje?
Yesu akakitwaa akala mbele yao.
Akafanyeje? Umeona? Kwa hiyo Yesu anaomba samaki. Wakristo Haiwezekani Mungu aombe, haiwezekani. Yesu amepoteza sifa ya Mungu. Kwa hiyo Yesu hawezi kuwa Mungu. Waislamu takbiri. Nani mwenye sifa ya Mungu? Nani mwenye sifa ya Mungu?
2:250.
Soma hiyo.
Mwenyezi Mungu, hapana mola isipokuwa yeye,
Afanyeje? Unaona Allah huyo, hapana Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Kwa sababu gani?
msimamia kila jambo,
Yaani Mungu anasimamia kila jambo.
kusinzia kumshiki
Kwanza Mungu halali. Sikilizeni vizuri. Allah au Mungu huwa halali.
wala halali usingizi.
Wala halali usingizi. Jamani, Wakristo na Waislamu, sifa ya Mungu halali kwa sababu gani? Akilala Mungu watu watazini, yeye hajui. Waislamu takbiri. Yaani Mungu siku akisema Mungu kalala, watu watafanya maajabu wasiandikiwe dhambi. Sasa Mungu wa halali, ukizini anakuandikia dhambi kwamba fulani bin fulani kazini. Sasa Mungu akilala, akipitiwa na usingizi, watu watafanya maovu. Tunamuuliza Yesu,
Zaburi 121:4.
soma Zaburi 121:4, Biblia hiyo,
Naam, Bwana Mungu hatasinzia, hatalala usingizi.
wala Biblia hiyo Imprimatur Union Version ya 1952 inasoma katika makanisa yote, inasema Mungu hasinzii wala halali. Tunauliza sifa hii Yesu anayo? 8:23 Mathayo.
Basi Bwana Yesu akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Halafu safi,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
halafu ikawaje?
Naye Yesu amelala usingizi.
Alikuwa fanyaje? Nini? Takbir! Huyu Yesu kalala, sifa ya Mungu kapoteza. Waislamu takbiri. Kwa hiyo anaolala, sikilizeni Wakristo na Waislamu, amelala hana sifa ya Mungu. Yesu kalala, wewe unalala, mimi nalala, mashehe wanalala, baba askofu wanalala. Hii ni sifa ya wanadamu. Tunamuuliza Yesu, Yesu wewe ulilala, ni Mungu una sifa au ni nani? 8:40 Yohana. Msikilizeni Yesu
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
anasemaje? Naam, basi Yesu ni mtu, anasema mwenyewe.
ambaye nimewaambia ile ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu.
Kwa nani? Hana sifa ya Mungu, yeye anasikia kutoka kwa Mungu, na Yesu ni mkweli. Mtu yoyote asiamini maneno ya Yesu anakwenda motoni. Yesu anasema mimi mtu. Ni Biblia hii. Nyinyi wasomi wa sekondari, mashemasi, mashehe, fungueni Biblia 8:40. Yesu anasema mimi mtu. Sasa aje mtu hapa aseme Mungu, asimame mtu aseme Yesu ni Mungu na watu wapige haleluya. Yesu hana sifa ya Mungu. Yesu ni binadamu. Kwa nini tunasema 6:12 Luka? Andikeni 6:12 Luka, andika.
Ikawa siku zile Yesu alienda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kuomba Mungu.
Akafanyeje? Akafanyeje? Na Yesu anaenda mlimani anamuomba Mungu, hana sifa. Anayeomba ni binadamu, Mungu haombi. Yesu kakesha. Sisi tunaingia masaa mawili, wengine masaa matano. Yesu kwa kuogopa moto kakesha usiku kucha, anamuomba Allah, anamuomba Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo lazima mtambue Yesu hana sifa ya uungu. Natoa mfano 19:23 Yohana. Natoa mfano.
19:23 Yohane.
Fanya haraka wewe.
Nao 19 Sema.
Naam.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Naam. Naam. Safi. Subiri. Kumbe Yesu ana ndugu. Mungu hana sifa hiyo. Yesu ana ndugu. Yesu ana ndugu. Naam.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Naam. Subiri. Yesu anasema anapaa kwenda kwa baba yake, alafu anasema kumbe baba yake Yesu ni baba yetu wote watu wa Sumbawanga.
naye ni Baba yenu,
Alafu
na kwa Mungu wangu na kwenda kwa Mungu wangu,
hebu rudia tena. Ala, kumbe Yesu ana Mungu wake, alafu
naye ni Mungu wenu.
unaona hiyo takbiri. Kwa hiyo Mungu wake Yesu ndiyo Mungu wetu sisi. Hana sifa ya Mungu Yesu, hana. Hana. 19:23 Yohana. Aya hii inasema, napo pale aliposulubiwa Yesu wakagawana mavazi yake. Anasema andiko hili, na kanzu nayo ya Bwana Yesu. Ina maana Yesu alikuwa na kanzu kama yangu. Sasa Mungu hawezi kuvaa kanzu. Mungu havai kanzu. Anayevaa kanzu ni binadamu. Mtanifananisha na nani na kulinganisha nani ili tuwe sawa sawa? Mungu anauliza nani wa kumfananisha naye? Ukisema Yesu ana sifa ya Mungu, kafanana na mimi. Yesu ni mwanaume, Wakristo wapo wanaume. Luka 2:1 inasemaje?
Luka 2:11 inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Inasemaje? Naam, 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 nani? Umeona, Biblia inasema kumbe Yesu baada ya siku 8 alitahiriwa, na wanaotahiriwa ni wanaume. Sifa ya uungu hana, hata ukiniangalia hana. Waislamu takbiri! Jamani, nasoma Biblia. Tuna Biblia saba. Tuna King James Version, tuna Union Version, kuna International Version, kuna Revised Standard Version, kuna Jerusalem Version, kuna Imprimatur. Imprimatur ni Biblia wanaotumia wa Roman Catholic, ina vitabu 72, inakataa Yesu siye Mungu. Hana sifa ya uungu, hana, hana.
Mwalimu, tusome 3:11 Ufunuo.
Subiri kwanza wewe, usisome 3:11. Hana. Nataka nitoe mfano. Kwa nini natoa mfano? 13:13 Mathayo
13:13 Mathayo inasema, kwa ajili hii nasema nao kwa mifano.
inasemaje? Basi kumbe na Bwana Yesu alikuwa anatumia mfano, na mimi natumia mfano, na mimi natumia mfano. Jamani, jamani, sikilizeni tena. Sumbawanga nasikia wengi wamefaulu, na katika mkoa inayotoa wasomi Sumbawanga imo. Sasa hesabu hii nakupa, ukifeli katika mtihani huu kwa Mungu umefaulu, unakwenda ukifeli. Natoa mfano 32 5:32 Mwanzo. Natoa mfano,
5:32 Mwanzo inasema,
natoa mfano, rudia tena.
Nuhu alikuwa mwenye miaka 500.
Hakuna asiyejua 500. 500 manake inaandikwa 5 na 0 2. 500, 500. Binadamu Nuhu ana miaka 500. Tunamuuliza Yesu 3:23.
3:23 Luka inasema, 3:23 Luka inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Naam, naam, naam.
Nuhu ana miaka 500, kuna Mungu anaitwa Yesu ana miaka 30. Na kupeni challenge Wakristo wa Sumbawanga, ilikuwaje Mungu awe na miaka 30, Nuhu awe na miaka 500? Ilikuwaje? Natoa challenge. Hana sifa ya ungu. Mungu hawezi kuzidiwa umri na binadamu. Bado ngapi? Wewe bado ngapi? Na 13 nyingi. Yesu ni binadamu. Tena mtu yoyote asiyemwamini Yesu kama ni nabii katumwa na Mungu, uzima wa milele hana. Ngoja tumuulize Yesu, Yesu, hivi wewe Yesu, wewe Yesu una sifa za ungu wewe? Tunamuuliza Yesu. 18:29. Marko
18:29 Marko inasema 18:29 Marko, kwa wale wenye kusoma na kuandika waandike andiko hilo.
12:29.
Na mmoja wapo waandishi akafika,
Sikilizeni, kuna mwandishi mmoja alikuwa kwa Bwana Yesu, najua waandishi wabaya walikuwa kwa Bwana Yesu, akasema
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza?
safi safi, na mwandishi anamhoji Yesu, we Yesu, amri gani ile ya kwanza?
Yesu akamjibu,
Sikilizeni majibu ya bwana mkubwa, anasemaje?
ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja,
Ipi? Hakuna lingine. Yesu anasema Mungu wako wewe na mimi ni mmoja, sio mimi. Aha, kuna Mungu wako wewe na mimi ni mmoja. Halafu
nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
unaona maneno hayo? Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako, sio nipende mimi. Kiswahili watu wa Sumbawanga mnajua, mpende Bwana Mungu wako, sio nipende mimi. Aha, kwa akili. Yaani kila ukikaa unampenda Bwana Mungu. Haiwezekani Waislamu Wakristo duniani wanasema Yesu alikufa siku tatu. Haiwezekani Mungu atangulie kufa aache viumbe duniani, haiwezekani. Hii sio sifa ya Mungu. Hakuna sifa ya namna hiyo kwamba Mungu anatangulia kufa alafu viumbe wanabaki, haiwezekani. Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Yesu hana sifa ya ungu. Sasa nani mwenye sifa ya ungu? Nani? Nani mwenye sifa ya ungu? Tunamuuliza Allah. Allah, una sifa ya ungu? Allah anasema mimi ndio nina sifa ya ungu. 22:5 Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na
22:5 Qur'ani inasema,
sikilizeni,
enyi watu,
sikiliza enyi watu,
kama mumo katika shaka juu ya ufufuo, mnaona haimkiniki kufufuliwa, basi tazameni namna tulivyokuumbeni.
safi safi. Mungu anasema hebu angalieni nyinyi Wakristo Waislamu, angalieni tulivyokuumbeni.
Kwa hakika tulikuumbeni kwa udongo mzee wenu Adam,
Allah anasema kwanza baba yetu Adamu aliumbwa kwa udongo, halafu na
kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kwa manii, yani mbegu ya uhai.
basi Allah anasema sasa kila kizazi kinazaliwa kwa manii. Mimi na wewe tumekuja kwa manii. Nani anaweza akakataa?
Ambaye anasema hajazaliwa kwa manii ainue mkono. What? Mimi Allah ndio Mungu katutoa kwenye manii. Hii ndiyo sifa ya Allah. Allah hafi. Niendelee nimalize. Bado ngapi wewe? Bado ngapi? Bado nani? Nyingi.
18 18 Luka.
Tulia wewe. Kiakili. Unajua katika watu niliowapenda hakuna kama mwakilishi wa Sumbawanga, hakuna. Mimi mama yangu, baba yangu alikuwa na wake wawili. Mama yangu wa kufikia alikuwa ni Mfipa na alikuwa na tabia nzuri, alikuwa ananipenda, akinipiga baba yeye ananibembelezea kuliko mama yangu mzazi. Kwa hiyo najua Wafipa ni watu wapole, wasikivu, na baada ya magharibi watafanya uamuzi. Waislamu takbir. Wewe mtoto Waislamu tusome ngapi?
18 18.
Acha hiyo. Ufunuo 1:1.
Ufunuo 1:1 unasema
Fungueni Biblia huko huko huko. Kesho sio unakuja hivi hivi, unakuja na Biblia. Sisi tunapiga kwa kichwa, wewe una confirm. Nao wanasema kweli. Ufunuo 1:1. Wazungu wanasema Revelation 1:1. Soma hii.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Ehe. Na nani? Basi kumbe Yesu alipewa ufunuo na Mungu, hana sifa ya Mungu. Anayepewa hawi Mungu, Mungu huwa anatoa. Tumesoma andiko hapa, Yesu anasema anakwenda, nendeni mkawaambie ndugu zake. Jamani, tukiwa na Mungu mwenye ndugu, wengine riziki tutakosa. Atawapendelea ndugu zake, atawapa wajomba, mabibi, shangazi. Sisi tusiokuwa na ukoo hatuwezi. Kwa hiyo Mungu hana sifa ya ndugu. Nataka nimalize kabisa kwa aya mbili za mwisho. Tunataka tumuulize yeye mwenyewe Yesu. Yesu, hebu tuambie, leo tuko katika mji wa Sumbawanga, kuna watu wanataka wapate uzima, unatuambia wewe ni Mungu au ni nani? 4:41 Luka. Conclusion 4:41.
4:41 Luka inasema, au tusome 2:41 basi.
4:41.
Basi walipokuwa wakiamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Safi. Na 4:41 Luka
4.
41.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Safi.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Safi. Safi.
Nao wakimsifu Mungu katika hekalu la Mungu wa Yesu.
Safi. Now
Soma hiyo, si mchezo.
wewe mimi sitakushangaa.
4:43 Luka.
Mimi nakwambia 4:43. Safi.
Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu
Naam. Tulia. Yesu anawaambia wanafunzi, imenipasa mimi kuhubiri ufalme wa Mungu. Yesu anasema imempasa kuhubiri ufalme wa Mungu. Ehe.
katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo mimi Yesu nalitumwa.
Naam. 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 Nimefanyaje? Basi Yesu anasema katumwa. Sasa kuna mawili: kubali Yesu katumwa, ufuatane na Yesu, au kubali Yesu ni Mungu, umpinge Yesu. Maana anasema katumwa ni Yesu. Aliyetumwa anakuwa mtume. If you want to go to Njia ya kuwapeleka watu kwa Mungu.
Waislamu takbir! Nataka nimalize. Waislamu takbir! Unaona Wakristo na Waislamu wamesema Yesu kweli sio Mungu, yeye ni njia. Takbir!
Yaani njia kwenda kwa Mungu.
Bado ngapi? Bado mbili.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Jamani, ndio maana kwamba Yesu ni njia ya kwenda kwa nani? Mungu. Lazima muelewe. Bado ngapi wewe? Moja. Naomba tutulie.
73.
Aya ya mwisho tunamwangalia Yesu sasa, 17:3 Yohana, aya ya mwisho.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikilizeni sasa, na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe
Yesu anasema wakujue wewe
Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu wa pekee na wa kweli uliyefanyaje? Takbir!
Nafikiri mwenyekiti mwenza mhadhiri katika upande wa Waislamu amemaliza akiwa amenukuu baadhi ya aya na kufafanua kwa jinsi alivyokuwa ameelewa na kujaribu kutoa changamoto kwamba kupitia katika maandiko hayo ambayo amejaribu kuyatoa takriban katika muda wa nusu saa, ni kwamba ni miongoni katika sifa ambazo zinazofanya kwamba aweze kufikisha mada yake. Je, Yesu ana sifa za kuwa Mwenyezi Mungu? Yeye ametoa sifa ambazo amekataa kwamba Yesu hana sifa za kuwa Mwenyezi Mungu kwa hoja hizo na aya hizo alizokuwa ametoa. Sasa nusu saa ya upande wetu imekwisha kutumika, tunasubiria nusu saa ya upande wa pili kwamba je, Yesu ana sifa za kuwa Mwenyezi Mungu?
Haleluya. Haleluya. Anapopongeza mwalimu wa Kiislamu Mazinge, tumpe tena makofi Mazinge kwa kutudhihirishia leo kwamba Yesu ni Mungu. Haya, tutulie sasa. Baba, ninakushukuru, asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu tawala sasa na uchukue nafasi katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mwalimu Mazinge upande wa Kiislamu alipokuwa amesimama akasema Yesu sifa za Mungu, akazungumza aliweza kuzungumza, akazunguka aliweza kuzunguka kwenye mapito ya mahadhi akazitoa, lakini mwisho yote akaja akatoa jibu mwenyewe. Mpe Yesu tena makofi jamani.
Yohana 10 mstari wa 6. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu Huu hapa Luka 24:45.
Luka 24 mstari wa 45 unasema,
Ndio.
Luka 24 mstari wa 45 inasomeka hivi: ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko.
Asante. Yesu aliwafunulia wanafunzi wake akili zao ili wapate kuelewa maandiko. Sasa mtu yeyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo hana akili ya kuelewa maandiko, hana akili ya kuelewa Biblia. Na hili ndilo tatizo la Waislamu, kwa sababu hawajamwamini Yesu kuwa ni Mungu. Kwa hiyo hawana akili ya kuelewa Biblia sawa sawa na maneno ya Yesu Kristo. Biblia inasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Nenda kwenye waraka wa Yohana sura 5 na ule mstari wa 20.
Waraka wa kwanza ya Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Ndio.
Nasi twajua mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Haleluya. Biblia inasema yeye mwana wa Mungu amekwisha kuja, ametupa akili tayari ili tumjue yeye. Sasa ili Muislamu uweze kuamini ya kwamba Yesu ni Mungu, unahitaji kumwamini mwana wa Mungu ambaye yeye anatoa akili ili uweze kumwamini yeye kuwa ni Mungu. Sasa hapo ndio kuna mtihani. Na Waislamu nyinyi hamkupewa elimu ya roho. Lazima tutambue Mungu ni roho, Yohana 4:24.
Inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndio. Mungu ni roho. Ndio. Asante. Sasa kama Mungu ni roho, ili uweze kuelewa kwa habari ya Biblia, ili uweze kusoma neno la Mungu kupitia Biblia uweze kuelewa, unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu Kristo aliwavuvia wale wanafunzi Roho yake Mtakatifu ili wanaposoma neno la Mungu wakapate kulielewa. Qur'ani 17:58.
Qur'ani sura 17 surati Bani Israeli aya 85 inasema, na wanakuuliza habari za roho ya Muhammadi, sema hilo ni jambo linahusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ila kidogo kabisa, nao ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
85. Ndio. Ndio. Asante. Waislamu nyinyi mmepewa elimu ya vitu visivyohusikana na roho. Kwa hiyo habari za Roho Mtakatifu nyinyi hamwezi kuwa nazo, na kwa sababu hamnazo hamwezi kuelewa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kaka yangu, nirudi kwenye pointi mbili tatu. Aliposimama Mazinge akasema Yesu hana sifa ya kuwa Mungu. Kama nimesema hivi, ni sawa kabisa. Kwa akili za kibinadamu kumwelewa Yesu ni Mungu ni vigumu. Panahitaji kujazwa akili za rohoni ili ukapate kumwelewa ya kwamba Yesu ni Mungu. Ndugu yangu Mazinge akaja akasimama akasema kwamba Isa sio chochote. Sikilizeni ndugu zangu Waislamu, mna haki kabisa ya kusema kwamba Isa sio Mungu. Huyo ni Isa. Isa sio chochote, ni kweli ni Isa. Lakini Yesu yeye ni Mungu. Kwani kuna tofauti ya Isa na Yesu? Isa ni mwekundu kachanganywa na mweupe, hiyo ndio tafsiri ya Isa. Yesu ni Mwokozi, Yehoshua anayeokoa. Yesu ni Mungu pamoja nasi. Hiyo ndio tafsiri ya jina Yesu. Ukisoma Biblia ya Kiarabu, Yesu anaitwa Yesua kwa Wakristo walioko Arabuni, haitwi Isa. Kwa hiyo mkaja leo mkasema Isa sio Mungu, ni kweli Isa sio Mungu hata siku moja, na hata kaa akawa Mungu. Haleluya!
Amen.
Lakini Yesu yeye ni Mungu. Akaenda kwenye ile Isaya 44:24, isome hiyo aya.
Isaya 44 mstari wa 24. Inasema 44:24 kitabu cha Isaya.
Ndio.
Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Ndio. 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 Mazinge aliposoma aya hii akasema, unaona Bwana.
Ni Yesu. Je, wewe Yesu ulishawahi kuitwa Bwana? Yohana 13:13.
Yohana 13:13.
Ndio.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema.
Ndio. Rudia tena.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Ndio. Ndio. Haleluya. Qur'ani 59:24, soma.
59
24.
59:24 katika Qur'ani, sura ya 59 aya 24 ndani ya Qur'ani Al-Hakim.
Ndio.
59:24 inasema, yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji, mtengenezaji, mfanyaji wa sura za namna namna za viumbe, mwenye majina sifa nzuri, kinamtukuza kilichomo mbinguni na ardhini.
Ndio. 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 Asante. Hii ni Qur'ani. Waislamu wanaitakidi ya kwamba maneno yote yaliyoko ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Allah anasema yeye ndiye muumbaji, mtengenezaji. Yeye nani? Allah anaposema yeye ndiye muumbaji, mtengenezaji, anamkusudia nani? Yeye yupi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye yupi? Kwa sababu kama Allah yeye ndio mtengenezaji kwa mujibu wa mwanzo wa Kiislamu, ingesema yeye, ingesema mimi ndiye muumbaji, mtengenezaji. Hapa anasema yeye ndiye muumbaji, mwenye majina mazuri, mwenye sifa nzuri. Haleluya! Mwenye sifa nzuri. Sasa mwenye sifa nzuri ni nani? Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima na kweli. Mimi ndiye mkate ulioshuka kutoka wapi? Mbinguni. Mimi ndimi chemchemi ya nini? Ya uzima. Mimi ni mfalme wa wafalme. Mimi ndimi mchungaji mwema. Qur'ani inasema yeye huyo Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Rudia kwenye ile Isaya 44 aliyosoma mstari 24.
Isaya 44:24.
Ndio.
Kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 24 inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana
Ndio. Bwana mkombozi wako asema hivi, subiri, mimi ni Bwana nifanye vitu vyote,
nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
nitandaze mbingu peke yangu. Lakini Allah, subiri, Allah anasemaje? Yeye ni muumbaji, mtengenezaji. Alafu mhusika anasema mimi ni Yaani kudhihirisha maana yake kuonekana. Tena yeye ni waziri kuto kuonekana. Tena Mungu yupo mahali pote. Mungu ndiye anaye samehe dhambi za watu wote. Mungu anajua yote, hata yaliyo katika mioyo yetu. Tena Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Tena Mungu ndiye anayetuma mitume, anayetuma manabii, anayetuma pia malaika. Sasa tutakwenda kuangalia, je, Mungu wetu ana sifa hizo? Tuangalie Mungu wetu Yesu Kristo ana sifa hizo? Kama atakuwa nazo, ni washauri Waislamu wote mje kwa Yesu, tuungane wote tuwe. Zaburi 92.
Zaburi
92.
sura ya 90 inasema, Zaburi 90 inasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi
Ndio. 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 Ndio.
kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele wewe Mungu.
Ndio. Ndio. Mungu kwamba yeye ni wa milele. Korani 2:125.
2:125.
Ndio.
Hii inaitwa Surati Bakara, sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano ndani ya Qur'ani inasema
Punguza maneno, soma Korani.
2:125.
Ndio.
Inasema 2:125 inasema hivi, nakumbukeni habari hii. Ndio.
Zaburi 92 inasema Mungu ni wa milele. Kwa hiyo Mungu ana sifa nini? Ya umilele. Siko mbali sana na kauli ya kaka yako pale Mazinge kwamba Mungu ni wa milele. Sasa tuangalie huyo Mungu wa milele. Tuangalie wewe Yesu milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Nasema Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata milele.
Ndio. Ndio.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ndio. Ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Haleluya. Makofi tena. Yohana 17:5
Yohana
soma mwanangu.
5:45.
17:5.
Yohana 17:5 inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe ulimwengu wako.
Ndio. Ndio. Mpe Yesu makofi.
Ngapi?
Yohana 8:58.
Yohana 8 mstari wa 56 inasema, takatifu neno la Mungu lililo hai inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Ndio. Ndio.
akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe si wewe hujapata bado miaka 50, nawe umeona Ibrahimu? Yesu akamwambia,
Kauli hiyo kuitwa Mazinge akasema, kwa nini basi yeye awe miaka 30 Nuhu yako? Yesu alikuwepo kabla Ibrahim, Nuhu, Musa waliongozwa na Roho.
wa kwanza
Wa kwanza 14.
mstari wa kwanza
Ndio. Ndio.
kati ya bahari wote wakabaki katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Ndio.
Kazi katika historia ya taifa la Israeli
Kabla
kabla ya kujifanya
maana Yesu
aliingia katika historia yetu alipotwaa mwili.
kumpa Yesu makofi. Huyu ndio sifa za uungu wa milele. Hebu nenda
Kwanza Petro 10 na anasema manabii walipata Kristo,
ndio subiri, wote katika Agano la Kale, wote waliokuwa wakinena Roho wa Mungu, Roho alikuwa ni Roho wa Kristo. Rudia tena kwa leo. Ndio
walipata kuvuviwa na Roho aliyeishi wake kabla
kabla. Haleluya! Na hizo Yesu wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie sifa ya pili. Mungu ndiye muumbaji.
59:20 katika Qur'ani sura ya 59:4 inasema, yeye ndiye Mwenyezi Mungu
Yeye ndiye Mungu.
muumbaji namna majina
Nilikuwa kwanza wakati nilipokuwa nikifundisha na Masihi, nikasema zungumza Yesu muumbaji, hata isingesema yeye nimeumba, nimetangaza mbingu tu. Hilo halina shida. Yesu ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tatizo siri za Mtakatifu. Mtakatifu hawana na sababu anayetoa Roho ndiye aliyekuwa mafunzo.
Wa 10.